Asante ndugu waandishi wa habari. Leo nimeomba kuonana na nyie tena kwa sababu ya kujadili masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Unajua, kama Watanzania lazima tufike hatua tuwe tunajulishana, tunapeana taarifa mbalimbali kwa maendeleo makubwa na maslahi mapana ya taifa letu. Naitwa Filipo Mwakibinga, ni Mtanzania na jaribu kuangazia zaidi swala la uchaguzi mkuu kama ambavyo nilisema pale awali kwamba sisi Watanzania kama tutakaa kimya kwenye kuacha kupongeza pale kuna jambo zuri linafanyika au kuacha kukosoa na kurekebisha jambo baya au ovu linapofanyika, tutakuwa hatujitendei haki na hatuitendei haki nchi yetu. Leo nataka nizungumze juu ya mwenendo. Nimeona wagombea namna ambavyo wanapita huko maeneo tuliko sisi kuomba udhamini. Tumemwona Lissu, tumeona na wagombea wengine, lakini imekuwa tofauti kidogo. Kwa sisi nimeona vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi kimenishangaza kwa hapa Mbeya mjini. Jua mimi ni mkazi wa Mbeya, niko hapa. Jana usiku nimesikia kelele nyingi sana. Sasa nikafikiri kuna matatizo huko labda ya ajali na hivyo vitu. Kwa mida ya saa 3 saa 4 hivi natoka nakuta kuna kundi la watu wanamshangilia Lissu. Sasa nikashangaa kwamba mgombea amekuja kutafuta udhamini, anakuja kwa maandamano usiku. Maana yake nini? Ni hatari sana, kwa sababu mtu unapokuja usiku ambao kwa kiasi kikubwa usalama wake unakuwa mdogo, umewatoa watu mitaani, wapo vijana wa bodaboda ambao wamewachukua mwendelezo wao ule, wanatembea nao barabarani usiku saa 3, na Watanzania wengine manake ambao hawajui nini kinaendelea kwa taharuki wanatoka kuangalia. Sasa akatokea mtu akafanya jambo lolote ambalo sio zuri, katika hali ya kawaida tutaanza kulaumiana, lakini huu ni mpango unaonekana. Ni mpango unaonekana kwa sababu haiwezekani mtu mwenye akili timamu ukatuambia kwamba una akili kabisa iliyojitosheleza ukatoka na msafara usiku eneo ambalo unajua kabisa sio wote wanaokupenda. Kwa sababu kwenye siasa haina maana kwamba ni wote wanaokupenda. Kwenye siasa kunawezekana kukawa kuna watu wanaokupenda, lakini kuna watu ambao hawakupendi. Katika kipindi ambacho Lissu ana tuhuma nyingi sana ndani ya nchi yetu, sio vizuri kuanza kutembea usiku na msafara. Anataka vitu gani? Ameachwa atembee mchana kutwa, lakini nafikiri ameona ule mchana hauna athari. Kwa mfano unaona huu ni mwendelezo na ni mipango. Hii mipango ovu ambayo anaifanya. Na ukitaka kujua kama ni mipango na ni mwendelezo, fikiria siku wakati anakuja. Wakati anatua nchini walikwenda kwa maandamano, wakavuruga ustaarabu na taifa, na kwa bahati mbaya sana taifa tulikuwa tuna msiba mzito sana wa mtu ambaye tunamheshimu, kiongozi wetu Benjamin Mkapa, lakini walifanya kila aina ya vurugu. Jeshi la polisi halikufanya chochote. Wakaenda kwenye mitandao kama nilivyosema pale awali kwamba wakawa wanashangaa kwa nini jeshi la polisi halijawakamata, halijafanya nini. Kumbe ni mpango wao wa kuhakikisha wanavuruga amani. Hawakuishia hapo, wamekwenda huko mikoani, sehemu nyingine, kwenye mikoa mingine wamekwenda. Kwa mfano, wamechoma majengo yao Arusha ili kutaka kuleta taharuki. Mungu ametusaidia. Kama alituponya na corona, hawezi kushindwa kutusaidia hili. Mungu katusaidia. Ile taharuki yao imekula kwao wenyewe kwa sababu wameingia hasara wenyewe. Hawakutosha, wameenda Hai. Mkutano watakiwa kufanya Arusha, wameenda kufanya maandamano Hai. Wamefika pale Hai, wamefanya vurugu zao, wamebondana wenyewe kwa wenyewe. Wakataka kumsingizia kiongozi wa watu, kijana mchapakazi shupavu Sabaya. Mungu amesaidia, tope lile Sabaya halijamfikia. Wakataka kuchafua jeshi la polisi, tope lile jeshi la polisi hawajachafuka. Wametiana doa wenyewe, wameumizana wenyewe kwa sababu walikuwa wanavalishana mpaka t-shirt. Wanachukua t-shirt za CCM wanawavalisha vijana wao ili waonekane kwamba ndio wao wanaleta vurugu. Angalia mtiririko wa matukio yao haya. Hawakuchoka, wameondoka tena, wamekwenda Mbeya. Sugu ameenda na maandamano kuchukua fomu. Mwendelezo ule ule ambao rais wake aliyemgombea urais wake alienda kuchukua fomu kwa maandamano. Wamekwenda hivyo hivyo kwa maandamano. Polisi wakamchukua Sugu nini, wakataka kuleta taharuki. Tutoe kwenye mjadala tuanze kulaumiana au tuanze kuwalaumu polisi. Mungu kajalia polisi wametoka kwenye matope haya. Jana usiku tunaona anaendelea tena kuja na maandamano, kuja na msafara usiku, watu wanatoka makazini, watu wamepumzika, sio wote ni wanasiasa. Tena ukiangalia kwa mfano hapa mkoa wetu wa Mbeya, Kuna linki za nchi kama mbili na ambazo zinaunganisha mataifa mengine mbalimbali. Kwa mfano, kuna boda ya Malawi, kuna boda ya Zambia. Unapoleta mambo ya kuleta taharuki, anaweza akafanya hata asiyekuwa mwenyeji, unamshika nani? Lakini tunashukuru na ninashukuru sana, nimpongeze IGP Sirro. Yawezekana atakuwa ametoa maelekezo kwa vijana wake au kwa watu wanaoongoza huko chini, kwa sababu hajaingia kwenye mtego huo. Nimeona kwenye vyombo vya habari taarifa bado zimeripoti vizuri, na mimi jana nilikuwa naona traffic na waona wanafanya nini, wanaendelea kuruhusu msafara na kuacha hawa wapite vizuri. Ni kwa nini? Kwa sababu wangeamua kuzuia, yawezekana walikuwa wamejiandaa. Kama mnavyomuona mlinzi wake mwenyewe Lissu ana bunduki kubwa kweli, ameiweka kwenye kochi anaikumbatia hivi. Yawezekana angeshuti, hata yeye mwenyewe angeweza kumpiga Lissu, kwa sababu wana mgogoro ndani ya chama chao. Ingeonekana kwamba ni serikali imefanya hivyo, ingeonekana polisi wamefanya hivyo, lakini Lissu ameendelea kuachwa afanye anavyotaka, ameendelea kutamba afanye anavyotaka. Watu wengi wanaenda kumwangalia wanaomuona, kwa sababu kuna maeneo mengine watu wanakataa kabisa kwenda kumuona Lissu. Hata yale maeneo ambayo wanaenda kumuona Lissu, Lissu anafikiri wanaenda kumuona kama mgombea urais, wanaenda kumuona kama anavyojiita yeye ni muujiza. Tulikaa tukafanya maombi wa Tanzania kumwombea apone, aendelee na shughuli zake, lakini mwenzetu ameenda huko Belgiji, amechukua pesa, pesa ambazo zimeleta mgogoro ndani ya chama. Na ili waandishi niwaambie ukweli kabisa, ni siri lakini lazima niiseme. Mmeona mpaka leo Mbowe ashiriki. Leo asubuhi Mbowe amepanda ndege kutoka Mbeya anarudi zake Dar es Salaam. Alikuwa amekuja ashiriki na mkutano wa hapa Mbeya. Hizo ndo taarifa rasmi ambazo zilikuwepo, lakini zilikuwa chini ya carpet. Tunaona kamsusa jamaa. Kwa nini anamsusa? Kwa sababu Lissu anafanya vitu vya ajabu. Mbowe pamoja na vurugu zake zote, Mbowe pamoja na ukorofi wake wote, hajawahi fanya hivi vitu. Walikuwa kina Lipumba pamoja na vurugu zao zote, hawakuwahi fanya vitu kama hivi. Wapo wakina Mbatia pamoja na vurugu zao zote, hawakuwahi kufanya vitu kama hivi. Maalim hajawahi fanya vitu kama hivi kipindi hicho. Labda waanze sasa hizi kwa sababu wanaigana. Kwa hiyo utakuja kugundua kabisa kwamba Lissu anachokifanya kwa sasa ni mpango mwendelezo, kwa sababu ndani ya chama cha Chadema walikuwa hawamtaki. Chaguo la Mbowe lilikuwa ni Nyalandu. Sema tu kuna maharamia wametokea, wamepindua meza, Lissu katokea. Kwa hiyo Lissu anataka kuivuruga Chadema kwa sababu anajua kwa haya anayoyafanya Chadema itafutwa. Sasa chama ambacho wamekilea wenzie kwa jasho kubwa, kwa nini? Yeye alikuwa kipindi hicho yuko NCCR wakati wenzake wanaanzisha Chadema. Kaingia Chadema, amenufaika na Chadema, wamekaa wamempigania. Leo anakuja anaanza kufanya vitu ambavyo hata Chadema wao sasa walikuwa hawajapanga kufanya vitu kama hivi. Ndio maana mnamuona Mbowe kakaa kimya, kasusa. Na amewaambia waandike ripoti imekuwaje ofisi imeungua, kwa sababu anajua ni mpango wao, wamechoma. Sasa hawa kundi la watu wachache ambao wanatembea nao, kundi la watu wachache ambao wanaorganize hivi vitu, anaenda anasingizia mambo ya ajabu ajabu. Wamesusa, wameona kwamba muache aendelee na hilo kundi lake. Sasa jambo hili ni lazima Watanzania wakajua kwamba Tundu Lissu kachanganyikiwa. Ndio maana mnamuona anaropoka. Kwa nini amechanganyikiwa? Kwanza kumbuka kipindi cha nyuma kama nchi tulikuwa bado hatuja control vizuri taasisi za fedha ambazo nyingine ni non bank. Unaona, tulikuwa hatuja control vizuri. Walikuwa wanazitumia kupitishia pesa. Hasa serikali imepitisha sheria, zimewekewa msingi mzuri wa kufuata sheria, zifanye kazi kwa misingi. Hawa wamefika hatua hawana kwa kupitisha pesa hizo. Mmeona hata taasisi nyingine sasa wanalalamika, tumefungiwa, tumekatazwa. Hapana, nani ana nia mbaya na nyie? Hapana, ni kwa sababu tu wamekuwa vichochoro vya kupitisha pesa za hawa waasi. Leo hii Tundu Lissu angalieni, hata lugha anayoongea sio lugha ya Lissu ya kipindi kile. Leo Lissu anapohutubia, akirudi nyumbani anakaa kwa kuingia kwenye mitandao ya kijamii anaandika kwa lugha ya Kiingereza tu. Yaani Lissu leo hii yuko tayari watu wa Singida wasimuelewe, lakini watu wa Ulaya wamuelewe. Kwa nini? Na anawaliki. Na kwenye mikutano mmesikia anasema Ulaya na mataifa mengine yako tayari na wanawaangalia kila wanachofanya. Mnaona hata kwenye mitandao ya kijamii mnaona kuna taarifa mbalimbali zinatolewa kwenye taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Ni nini? Kwa sababu Lissu amechukua pesa nyingi. Hasa kuna mgogoro, hizo pesa zenyewe hajaja nazo ndani ya Chadema, wanamwambia alete zifanye kazi, kazibania huko Belgiji. Si mnajua hata alipokuwa ametua hapa, mnakumbuka mke wake amerudishwa tena Ulaya, kama mnakumbuka. Dereva wake hamjamuona, karudishwa huko, yuko huko kwa Alibaki, yeye ndo hajakanyaga kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu Lissu amekuja ni kivuruge. Yaani amekuja tu avuruge aondoke. Watoto familia yake wako Ulaya. Wenye watoto Tanzania ni sisi wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wenye mashamba Tanzania ni sisi, wenye nyumba Tanzania ni sisi. Inapovurugika hii Mbeya, maana yake tunavurugika na sisi. Sisi tuna watoto wanasoma hapa Mbeya. Sisi ndio nyumbani kwetu hapa.
Sasa kashaona, ameenda Singida, ameona akuvurugiki. Leo anakuja na misafara usiku. Watoto wanatoka wanakwenda wakipigwa na mawe. Watu usiku ni muda wa starehe, watu wamelewa wengine, wakafanya vurugu mbalimbali. Kwa hiyo Lissu anachokifanya sio kitu kizuri, na sijui kwa nini anaachwa. Sijui kwa nini tume ya uchaguzi haimfyeki. Sababu ingetakiwa wao wameshaondolewa. Mbona vyama viko vingi? Na najua kabisa wapo Chadema ambao ni wapenda maendeleo, Chadema wazuri kabisa. Najua hawapendi kitu hiki, ndio maana wamekaa nyuma. Mbowe muoni yuko wapi? Mbowe huwa anaongea, Mbowe anakuwa na hizi kampeni sasa hizi ingekuwa ni helikopta inalindima. Lissu anatembea na kiberiti huku na huku. Alafu bado anasema nchi hii haijafanya kitu, haijafanya kitu wakati kiberiti chake kinaweza kupasua mikoa mikoa mikoa. Na tumesema hili juzi, nimesema mimi siku ile amebadilisha gari. Kwa hiyo anatusikia kumbe. Sasa kama anatusikia, kwa nini asiache na haya? Haya mengine ni mambo ya ajabu. Anataka tufanye nini? Yaani huyu anataka chokochoko. Yaani itokee. Na labda kitu kingine niwaambie ndugu waandishi, na hili naombeni mlifikishe kwa Watanzania vizuri, msikate hata sehemu moja. Lazima lifike kama lilivyo. Hatujui mpaka leo aliyempiga Lissu. Yawezekana wale waliompiga Lissu bado wapo, na hatujui kama wamejiridhisha kwamba walitosheka. Sasa hizi anatafuta kutembea tembea usiku na msafara, wakitokea wakamharibu tena. Bahati haiji mara mbili. Sasa Mungu atakuwa anakusaidia wewe tu, alafu na wavuruga watu. Leo anaenda anatuchonganisha. Kwa hiyo lazima tujue ni kutuchonganisha hili jambo. Leo wanatokea wale wale wabaya wake, na kama anataka labda atuambie aliwapanga yeye, kwa sababu haiwezekani mtu umetoka, unahitaji kuwa na usalama wako vizuri, unaenda usiku, unataka kuhangaisha wakina nani? Kitu kingine niwaambie, ametuchonganisha na mataifa mengine. Lissu leo anatoka anafanyia vikao, alikuwa anatoka Ubelgiji anafanyia vikao Kenya. Nendeni kwenye mitandao ya kijamii, Wakenya wanalalamika kwamba kuna uhusiano unaenda kuwa sio mzuri kati ya nchi yao na Tanzania kwa sababu ya Lissu. Wanamchukia Wakenya, hawamsupport. Anaongelea vyombo vya Kenya kana kwamba anagombea Kericho kule, wakati anagombea huku Tanzania. Sasa Lissu ni mvurugaji. Ameenda Mikumi pale, kama mnakumbuka, anasema Watanzania wajiandae kwa magumu.
Inabidi tujiandae, tuwe tayari kwa magumu makubwa kwenye uchaguzi mkuu huu.
Maanake huyu anahamasisha vurugu. Magumu gani? Haya magumu anayoyasema maana yake nini? Watu wajiandae kwa mapanga, wajiandae kwa marungu, si ndio? Magumu yapi? Tunajua uchaguzi utakuwa wa huru na haki. Na yeye amesema anataka uchaguzi wa huru na haki. Huyo anasema anataka uchaguzi wa huru na haki, alafu tena mwenyewe anasema jiandaeni, kutakuwa kuna magumu. Magumu yapi? Sasa hizi pesa walizomtuma kweli Lissu aharibu taifa letu kwa kweli kweli. Yaani mtu mmoja taifa lililojengwa. Mimi nimeshiriki uchaguzi wa mwaka 2000. Ulikuwa uchaguzi mgumu. Nimeshiriki uchaguzi wa mwaka 2000, nimeshiriki uchaguzi wa mwaka 2015, 2010. Ulikuwa uchaguzi mgumu. Nimekuja nimeshiriki uchaguzi wa mwaka 2015. Hakuna uchaguzi mgumu uliowahi tokea kama 2015. Lakini viongozi waliokuwa wanagombea 2015, mfano Lowassa alikuwa anasema mkipiga kura nendeni mkasubiri, msifanye vurugu. Yaani Lissu akafikiri kwamba yeye anaweza kafanya chochote nchi kama wakina Lowassa waliamua kuipenda. Kwa nini? Wakina Lowassa hawakuwa wajinga. Wale wazee waliangalia ni wapi wametoka na hili taifa, ni wapi taifa hili walilijenga kwa nguvu zao. Anakuja Lissu kachanganyikiwa. Nyalandu mwenyewe aliahidi kwamba atajitahidi sana kumsaidia Lissu kupiga kampeni. Mnakumbuka siku ile wakati wameshindana, wamemaliza kuhesabu kura na Lissu ametangaza. Lakini juzi kaona huu ni ujinga, kaamua kwenda jimboni kuchukua fomu. Sasa unamuungeje mkono mtu ambaye anatoka hata lile basi lile aliyokuwa anatembea nalo Nyalandu amemnyima, hajampa. Kwa unaongozana naye vipi mtu ambaye unaona kabisa sasa anaharibu kariba yenu? Sasa ni jambo ambalo mimi ningependa na aliwekwe vizuri, tunaliangaliwe. Lissu anaharibu. Pamoja na haya mambo mengine ni kwamba aamue tu jambo moja. Anataka kugombea kweli, apate taratibu. Na huu ni mpango wa siri kwa sababu umekaa vikao. Unajua hadi saa hizi kuna marumbano makubwa sana yanaendelea kati ya Chadema na ACT. Marumbano makubwa sana. Kwa sababu ACT wanataka wasimamishe mgombea nao, Chadema wanalalamika wao wasimamishe mgombea wao. Lakini kikubwa zaidi ni Lissu hashauriki. Yaani huu ndio mgogoro mkubwa. Kama unakumbuka hata Zitto amesema kuna marumbano makubwa yanaendelea. Ameongea jana kwenye vyombo vya habari. Yale marumbano ni wapeni siri ni hii. Lissu hataki kushaurika. Lissu yeye anasema achome nchi. Sasa wenzake wanamwambia, ndugu yetu, wewe una uraia wa kule, japokuwa unafanya siri uraia wa Ubelgiji, lakini sisi hapa ndio Tanzania, ndio yetu. Kwa lazima tujue mambo haya.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.